Tumeona katika wachezaji ambao mmesafiri nao kuna baadhi ya wachezaji hawakuonekana kama nyanda wenu namba 1 Aishi Salum Manula, lakini ukiachana na Aishi Salum Manula pia hatukuweza kumwona Aubin Kramo. Hao wachezaji imekuwa kuwaje? Je, watakuja katika duru linalofuata ama Simba ina mpango gani na hao wachezaji?
Kuhusu kwa wachezaji hao ambao umeweza kuniuliza hapo, ukianza na golikipa wetu nambari 1 nchini Tanzania na kwenye kikosi cha Simba Aishi Salum Manula, Air Manula. Kwa mambo kidogo tunajaribu kumaliza kati ya sisi Simba na moja kati ya sababu ambazo zilizoweza kupelekea kuweza kumwacha Aishi Salum Manula ardhi ya Dar es Salaam, taifa la Tanzania. Uongozi unaendelea kuyafanyia kazi na kila kitu. Siku za hivi karibuni itatoka press release, kwa maana kwamba Manula wajibu na nini ambacho kitakachoenda kufanyika. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona uongozi wa klabu ya Simba ngazi ya juu enda kutoa maelekezo kuhusiana na golikipa wetu Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande wa Aubin Kramo ameshaweza kumaliza likizo yake, kwa sababu nafahamu msimu uliopita Kramo hakuwepo kabisa katika moja ya mashindano ambayo Simba aliweza kushiriki kutokana na maumivu ya goti na maumivu ya majeraha ambayo ilikuwa yakimsumbua. Kwa hiyo na Kramo alipewa mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Simba, lakini msimu uliopita hakuweza kucheza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo mkataba mmoja ndani ya msimu mmoja umeweza kumalizika pasipo na yeye kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Hilo sio tatizo, lakini uongozi wa Simba ulikaa chini na kujadili kati ya management yake Aubin Kramo, kwa maana kwamba msimu mmoja hakuweza kuitumikia klabu ya Simba, lakini sisi Simba hatukuweza kuleta complain kwa sababu majeraha mchezaji yoyote ama mtu yoyote yanaweza kumkuta wakati wowote. Uongozi wa Simba ukachukua maamuzi kwa maana kwamba kumuongeza mkataba mmoja, sababu Aubin Kramo alisaini mikataba miwili kuanzia mwaka 2023-24 na mkataba wa 24-25. Msimu mmoja hakuweza kuitumikia Simba kwa maana kwamba mkataba wake umebaki mwaka mmoja. Kwa hiyo 2025 mkataba wake unaisha. Uongozi wa Simba ukaamua kumwongezea mkataba mmoja Aubin Kramo, mkataba wake utamalizika mpaka mwaka 2026. Kwa nini Kramo haonekani kwenye safari ambayo Simba jana tukitoka nchini Tanzania kufika hapa nchini Misri katika mji huu wa Ismailia? Kramo alipata likizo kwa maana kwamba mapumziko ya muda mfupi na kujiendeza, kujiweka sawa katika mazoezi yake binafsi ambayo alikuwa akiyafanya huko, na alirudi kwao nchini Ivory Coast kuweka mambo sawa kati ya yeye na familia yake na kufanya mazoezi ya hapa na pale na kupata mrejesho kwa daktari wake binafsi na baadaye taarifa kutoka kwa Simba kwa daktari mkuu wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo napozungumza na wewe, siku tatu zijazo Aubin Kramo ataungana na wachezaji wengine ambao walioweza kusalia katika taifa la Tanzania. Ayubu Liwa. Kwa hiyo hali ya hapa wachezaji wako njema kwelikweli, na tumeipokea hali ya hewa hii na tuko tayari kuanza kambi yetu. Tumefika siku ya jana na hapa napozungumza na wewe kuna mazingira yanaendelea kumalizika, na muda si mrefu tunaenda kumpokea benchi letu la ufundi, kwa maana kwamba wakocha wetu na benchi lake la ufundi litaweza kuwasili katika majira Ya mchana wa hii leo kutoka hapa mji huu wa Cairo nchini Misri la Tanzania. Ayoub Lakred leo pia yapata likizo, kwa hiyo wote hao wataingia kambini kwa pamoja. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kutulia. Simba haiwezi ikamwacha mchezaji mzuri yoyote yule. Simba haiwezi ikamwacha mchezaji ambaye yeye klabu ya Simba inamhitaji kupitia huyo mchezaji. Bado tunaendelea kumtumikia na kuwa na matumaini makubwa na Aubin Kramo. Mashabiki wa Simba, wadau wa soka nchini Tanzania, nje ya bara la Afrika, Aubin Kramo ataendelea kuitumikia klabu ya Simba. Aubin Kramo bado yupo katika mipango ya klabu ya Simba. Hizo tetesi ambazo zinazozungumzwa huko kwenye mitandao ya kijamii, hizo ni tetesi na zitaendelea kuwa tetesi. Lakini project yetu kwa hivi sasa, mchezaji yoyote mzuri ambaye klabu ya Simba itamhitaji kumhitaji katika klabu husika, klabu ya Simba, basi sisi hatuwezi kumwacha mchezaji huyo. Kibu Denis Prosper naye pia atarejea kambini, atajiunga na wenzie ambao wako nje ya kambi hii, Aubin Kramo, Ayubu Lakred pamoja na Kibu Denis, wote hao watajumuika na kuingia kambi kwa pamoja, na benchi letu la ufundi inatarajia kuingia hii leo katika taifa hili la Misri. Kwa hiyo taarifa kamili kuhusu Aubin Kramo bado yupo sana kwenye klabu ya Simba. Hizo tetesi zinazoendelea huko bado zitaendelea kuwa tetesi. Ndugu mtangazaji.
Bwana sawa. Sasa kuhusiana na Aubin Kramo umesema bado yupo, lakini watu bado wana wasiwasi. Kuna wachezaji wengine ambao bado hawajafanikiwa kuwaona katika msafara huo, akiwemo Sadio Kanouté, lakini pia kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Pa Omar Jobe. Nao ishu yao imekaaje, Pa Omar Jobe pamoja na Sadio Kanouté?
Kuhusu hawa wachezaji ambao wewe umeweza kuwataja hapo, nafikiri uongozi unafanyia kazi na uongozi wetu uko imara zaidi, uongozi wenye uweledi, uongozi ambao unaongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Mohamed Dewji na rais wa heshima wa klabu ya Simba, hususan ni mwekezaji pia. Hawa wachezaji ambao unaosema hapo, na imani ya kwamba siku za hivi karibuni statement ya hawa wachezaji itatoka, kwa maana kwamba kama tutaendelea nao, kama hatutaendelea nao, basi majibu ya klabu ya Simba yatakuwa ni majibu sahihi kulingana na hao wachezaji ambao ndio wataja hapo. Kuna Sadio Kanouté, kuna Pa Omar Jobe pamoja na Baba Pasari, wote hao watakuja kutolewa ufafanuzi kupitia kwa afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Bwana Ahmed Ali. Hilo atakuja kulitolea ufafanuzi, lakini baada ya kutoka kwa maamuzi ngazi ya juu ya uongozi kupitia bodi ya wakurugenzi na ikiongozwa Bwana Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hiyo.
Okay, sawa. Kuhusiana na Kanouté pamoja na Pa Omar Jobe umesema kuhusiana na hayo, lakini sasa kuna changamoto nyingine pia watu inawaumiza kichwa kwamba mmeweza kuacha wachezaji wanne ambao ni Saidi Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Enoki Inonga Baka Varane, lakini pia Luis Jose Miquissone. Lakini mpaka sasa mmeshasajili wachezaji sita, lakini pia ameongezeka Aubin Kramo. Kwa hivyo hapo kinakuwa kuwaje? Kuna nani na nani wanaweza wakaondoka katika klabu ya soka ya Simba ili watu wakaweza kujua kabisa?
Ukipata kanuni ambayo TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, imesema kwamba wachezaji 12 wanahitajika kuwa wa kigeni kwenye klabu ya Simba, na ukijaribu kuhesabu wachezaji hao ambao Simba tumeweza kuwasajili, na imani ya kwamba bado hawajaweza kufika idadi ya wachezaji hao 12. Msimu huu Tumeweza kusajili wachezaji 12, ambaye jana tumeweza kumtangaza Yusuf Kagoma, huyu ni sawa. Lakini kuna wachezaji wengine ambao tumeweza kuwasajili kutoka taifa la Ivory Coast, Burkina Faso, au pia tumeweza kuwasajili. Lakini taarifa nyingi zaidi zitakuja siku za hivi karibuni, lakini kwa sasa hivi nachokitazama uongozi wa Simba ni kuifanyia kazi kambi ambayo tumeweza kuiweka hapa nchini Misri na kocha mkuu ambaye yeye ataanza projekti yake siku ya kesho kutwa. Leo anatarajia kuwasili hapa Misri na kesho atapumzika, na kesho kutwa wataanza siku ya kwanza kuangalia wapi ambapo anahitaji kwenda kufanyia maboresho. Kwa hiyo kwa taarifa nyingi zaidi, imani chini ya afisa habari wetu, kila kitu kitaenda kuwa sawa ndani ya klabu ya Simba. Ukitazama usajili ambao Simba imeweza kufanya msimu huu chini ya Bwana Mohamed Dewji, unaona kabisa ni usajili ambao umeshiba kweli kweli. Hatuwezi kukaa na wachezaji ambao wasaliti katika klabu yetu, na hatuwezi kukaa na wachezaji ambao wameshaweza kuizoea taasisi ya klabu ya Simba. Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Kwa hiyo hatuwezi kukaa na wachezaji wa aina hiyo. Tumevumilia mengi, tumepitia mengi, misimu mitatu tumeweza kupoteza na kuto kupata mataji makubwa katika ligi kuu pamoja na kombe la CRDB Bank Federation. Kwa hiyo yote hayo tumekubali kuanza upya, tumeweza kuwasajili wapya, tumeweza kuwasajili wachezaji wenye rika dogo, wachezaji wenye umri mdogo. Lakini yote hii kwa sababu ya kutaka kutengeneza kikosi kilichokuwa imara zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Sisi uongozi wa Simba upo makini kwelikweli na kila kitu kitaenda kuwa sawa. Simba hii unayoitazama, naona kabisa Simba itaenda kutupa furaha kwelikweli kubwa katika msimu mpya utakaoenda kuanza. Tukae na kusubiri, tumwamini kocha wetu, tuwaamini wachezaji wetu, tuwaamini uongozi wetu, tuwaamini Mo Dewji, tuwaamini bodi yote ya wakurugenzi. Wote hao wapo kwa ajili ya kuipambania klabu ya Simba. Habari za sasa hivi ni mambo mazuri kutoka hapa mji wa Ismailia katika nchi hii ya Misri. Mambo yanaenda vizuri. Habari za hapo Tanzania, Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam tunashukuru hali ni nzuri. Vipi kwanza kuhusiana na hali ya hewa iliyopo huko nchini Misri, ina utofauti gani kati ya huko na hapa Tanzania?
Kuna utofauti mkubwa sana hali ya hewa ya Dar es Salaam na hali ya hewa ya hapa nchini Misri. Kuna utofauti hapa kidogo kuna ubaridi, lakini kwa sababu Simba tumeshaweza kusafiri katika mataifa mbalimbali barani Afrika, hii kwetu sio tatizo kubwa sana, na hii ni moja kati ya sababu ambazo zilizoweza kuamua kuweka kambi katika taifa hili la Misri, kwa maana kwamba wachezaji wawe katika ubora wa kupambana katika hali zote za afya na hali ya hewa, kwa sababu inaenda katika michuano ya Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kama tunaenda kushiriki katika michuano hiyo, kwa maana kwamba tunaweza kusafiri katika mataifa mbalimbali kulingana na timu ambazo zitakazoweza kupangiwa. Kwa hiyo hali ya hapa wachezaji wako njema kwelikweli, na tumeipokea hali ya hewa hii na tuko tayari kuanza kambi yetu. Tumefika siku ya jana na hapa napozungumza na wewe kuna mazingira yanaendelea kumalizika na muda si mrefu tunaenda kumpokea benchi letu la ufundi, kwa maana kwamba wakocha wetu na benchi lake la ufundi litaweza kuwasili katika majira ya mchana wa hii leo kutoka hapa mji huu wa Cairo nchini Misri.
Tumeona katika wachezaji ambao mmesafiri nao kuna baadhi ya wachezaji hawakuonekana kama nyanda wenu namba 1 Aishi Salum Manula, lakini ukiachana na Aishi Salum Manula pia hatukuweza kumwona Aubin Kramo. Hao wachezaji imekuwa kuwaje? Je, watakuja katika duru linalofuata ama Simba ina mpango gani na hao wachezaji?
Kuhusu kwa wachezaji hao ambao umeweza kuniuliza hapo, ukianza na golikipa wetu nambari 1 nchini Tanzania na kwenye kikosi cha Simba Aishi Salum Manula, Air Manula. Kuna mambo kidogo tunajaribu kumaliza kati ya sisi Simba na moja kati ya sababu ambazo zilizoweza kutupelekea kuweza kumwacha Aishi Salum Manula ardhi ya Dar es Salaam, taifa la Tanzania. Uongozi unaendelea kuyafanyia kazi na kila kitu. Siku za hivi karibuni itatoka press release, kwa maana kwamba Manula wajibu na nini ambacho kitakachoenda kufanyika. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona uongozi wa klabu ya Simba ngazi ya juu utaenda kutoa maelekezo kuhusiana na golikipa wetu Aishi Salum Manula.